Hujambo na karibu wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji wa Jamii TV na Jamii Radio kwenye 91.0 FM, eneo ya YouTube Jamii TV, unaweza na kusubscribe. Leo tumeangazia kilimo kwa ajili ya zao la mahindi. Leo tuko katika kilimo jangwani katika sehemu ya Turkana katika mahali paitwapo Kambi Swahili, na tunapatana na mkulima mmoja kwa jina John Eipa katika shirika la Mashinani Service.
Shirika, asante sana Jamii TV, tunakukaribisha kwa kipindi chetu cha Nkarikok Ngadakarin Mashinani Services, ambayo ni shirika ambalo ni ya wazee ya vijiji. Mahali hapa tuko ni shambani ya manyumbani, tunafanya ile tunaita organic agriculture. Ili shamba mahali hapa tunatumia kuweka kama mfano ya mashamba ambayo tutaweza kukuza hapa manyumbani kutokana na kile ambacho tuko naye ambayo ni locally, kitu ambacho inapatikana kwa area ambayo sisi wenyewe tuko. Organic agriculture nimekuwa nikiangalia kwa ma TV na kwa vipindi vya TV mambo kuhusu mambo ya agriculture, na ilinipendeza sana, nikaona kwamba ni vizuri nilete hiyo ujuzi ya organic nilete kwa ushirika huu ambayo ni ya Nkarikok Ngadakarin. Hivyo ndivyo niliweza kuwazia na nikaona ni vizuri mwenyewe nianze, iwe ni kama ile farm ambayo inaleta ile research na kuelekeza haya yote ambayo ni ya manufaa, nielekeze kwa jamii ama kwa community. Jina.
Pengine tu je, ili lengo ambalo umesema mnalifanya ili mpeleke kwa community, je, huu mchanga ambao uko hapa unawaambia nini? Kuna wale ambao wanasema pengine ni vigumu sana kuona huu mchanga unaweza ukafanya vizuri kwa vyakula. Je, wewe una ushauri gani kwao?
Mchanga ya Turkana ni mchanga mzuri, na ukipata ushauri pia kutoka kwa afisa agriculture. Agriculture iko wale wanaitwa wale ambao ukiwaita wanakuja kuangalia mambo ya mchanga na pia wanakupatia ushauri kuhusu mambo ya mchanga ya hapa Turkana. Na mchanga hii si ati kwamba ni mbaya vile watu wanawazia. Mchanga hii inakuza vyakula aina mingi, inakuza nyanya, inakuza.
Licha ya kutembea kwingi kwake zaidi, amekuwa akitafuta maarifa kila kukicha, lakini anasema vijana katika vijiji vyake wamezidi kumsaidia pakubwa mno kujihusisha na mambo ya ukulima ambaye mwenyewe amekuwa akiupenda zaidi.
Mwenyewe nimekuwa na ile hisia za kupenda agriculture kwa sababu kama jamii agriculture inachukua sehemu kubwa sana ya maisha ya uchumi yao. Binafsi niliweza kufuatilia kwa maredio na pia kwa television, na zaidi ya hayo niko na vijana ambao katika ushirika huu na wana hiyo ujuzi. Tumeshirikiana na hawa na hata hii mambo ya organic agriculture, hawa vijana pia wananielekeza pia, na naona inakuja kufaulu.
Hata hivyo, mkulima huyu John Eipa anasema ukulima huu umezidi kumsaidia pakubwa zaidi kuweza kuzalisha chakula kingi zaidi, licha ya kuwa mahali anapopapanda huwa ni mahali pa maonyesho, lakini anasema hili limekuwa likimtia moyo, kwani kila kukicha bidii yake ameona imekuwa ikizaa matunda, na kuwarai vijana wote kuendelea kuzingatia kilimo kama kazi ile nyingine. Huyu hapa pia akizungumza katika sehemu hii.
Ndani ya jamii tuna hii hali ya ukosefu ya vyakula, na kwa hakika Ukiangalia vizuri, changamoto ziko. Saa zingine tunakuta mambo ya maji inakuwa changamoto. Mchanga iko, lakini sehemu zetu iko shida ya maji. Hivi karibuni tumekuwa katika ile ushirika, katika ile mikutano ya ushirika tukiongelea mambo ya ukulima. Changamoto ilikuwa ni shamba kubwa tunaweza pata wapi, lakini kwa wakati huu tuna mahali ambapo tumeweza kuongea na hawa shamba ambalo tunaweza kodisha, na hitaji ya fedha ya kukodisha mashamba ndio kwa wakati huu tunang'ang'ana naye, na ile mapato ambayo tunapata kulingana na ile sehemu ambayo tunataka kufanyia kazi ya ukulima, tunataka kupata sehemu ambayo ni kubwa ambayo inatosha households kama 25 hivi, kumaanisha shamba liko tunaweza komboa, lakini fedha za kuwa tunatoa kwa kila mwezi na kulipa huyo ambaye ametukodesha hiyo shamba, na pia mambo ya vifaa ambazo ni za kutoa maji, vifaa ambayo ni engine ama kuchimba ile kisima. Hiyo ndio machangamoto ambayo tunaona iko mbele yetu, na kwa njia hiyo tuna hakika wafadhili pia wakionekana, ili shirika la wazee na jamii zao wataendelesha maisha yao kwa njia ambayo ni ya kuboresha zaidi.
Kilimo hiki ambacho wamekipatia jina Smart Agriculture, anawasihi wazee wenzake wanaoketi kutoka katika mashamba madogo madogo kujiga. Amesema kando tu na kuwa kilimo pia ni mazoezi ya mwili. Kumbuka kilimo hiki wengi wamekifanya kama wazee. Amesema kinamsaidia sana kufanya mazoezi licha ya kuweza kufanya kazi yake ya kawaida, na baada ya kumaliza kazi hiyo ya kawaida ameweza kufanya kazi hii ya ukulima pia kama zoezi yake katika kazi ya ziada. Kando na kuwa kazi ya ziada, pia anasema imekuwa ikimpa mapato, lakini anasema lazima waweze kujitolea kwenye mashamba yao madogo kisha makubwa baadaye.
Kwamba kuna watu ambao wanakaa sehemu kidogo kidogo na wana sehemu kama maplots, na hizi maplot iko sehemu ambazo wanaweza kufanya kwa na sehemu ya kuleta mapato ya ukulima kwa ajili ya jamii na familia zao. Kile ambacho ningeshauri pia hawa ni kwamba tukiwaita katika mashamba zetu ya kitchens, hii ni makitchen, hii ni mashamba ya majikoni ya kitchens, tukiwaita ambapo tunahakika tukianza hizi ma projects kwa ipanuke, ianzie hapa manyumbani, tukitoka nje kushirikiana pamoja na wale wakulima nje ambao wako sehemu ya nje kando ya mto, basi itakuwa ni vizuri kwa sababu ukulima utapanuka kutoka hapa town ikienda kule ambako mashamba iko lakini haitumiki, haijatumika, itapata hiyo njia ya kutumiwa kwa hiyo mashamba kupitia wale watu pia wamepata ujuzi hapa manyumbani ya ukulima. Kando na hii ukulima, tunakuwa na kuku, na hii ndio mambo tulikuwa nasema mambo ya organic farming. Tunashirikisha mambo ya kuku zetu ile tuko nazo, tunashirikisha pia mambo ya mbuzi, ile rejects ama ile zamadi inafanya hii mambo ya manyumbani, mashamba ndogo ndogo ya manyumbani ya kitchens, inafanya hii mashamba kuwa na manufaa makubwa, kwa sababu pia haitumii maji mingi, tunatumia tu maji kiasi kulingana na ile mbinu ambazo tunazitumia.
Jina ni Milton. Mimi ni baadhi ya vijana.
Baadhi ya vijana ambao wameweza kunufaika zaidi kutokana na kilimo hiki au mafunzo kwa ajili ya ukulima, mmoja akiwa ni wale wanabodaboda. Kati ya wale bodaboda vijana, mmoja akiwa ni Milton.
Anaelezea jinsi namna alivyoweza kupata ujuzi na namna uzuri wa kuketi karibu na wazee. Amesema kuwa amejifunza mengi sana pasi na kazi ya barabarani kuwa ngumu au asipopata kitu anaporudi jioni huketi karibu na mzee na kuendelea na kilimo chao kama kawaida ya kila siku.
Vilimo kama vile mahindi, kuna vile kwa lugha nyingine wanaita kunde, but sijui kwa lugha nyingine, but tumekuja kupata ujuzi na nimeona ni kazi nzuri kwa sababu inaweza tusaidia sisi kama vijana ili kuweza tusaidie mbeleni, kwa sababu saizi kazi imekuwa ngumu, so unajituma kwa ile nyiko kidogo. So tumekuja kushirikiana na wazee ili tuweze kujua jinsi tutakavyo kufanya kilimo iwe kubwa kidogo, ambayo itaweza kuja kusaidia pia kijiji mzima.
Licha ya kujulikana kuwa Turkana ni baadhi ya kaunti kame mno, lakini wenyeji wanasema hata kilimo hapa huenda kikawa na hata kikawa kizuri zaidi kushinda kaunti ambazo zingine zisizokuwa kame mno. Anasema wako mstari wa mbele kama vijana kujitokeza na kuendeleza kilimo kama wanabodaboda. Wamesema kazi ya bodaboda imekuwa finya barabarani, lakini sasa kilimo ni biashara.
Okay, huku Turkana hatuwezi kufanya kilimo. Ndio hii hapa mfano tunaweza kufanya, watuletee mbegu, si pia tujaribu tuone kweli ikataa, ndio tujue kweli imekataa. Lakini shamba ya Turkana watu wanasema haiwezi kufanya, lakini iko na rutuba, inafanya vizuri sana. So ile kitu tunaomba watuletee mbegu kutoka huko hivyo kwingine, pia si tupande, pia watushike mikono ili tuweze pia sisi tusirudi nyuma, kwa sababu kama mbolea, unajua tunaweza kuwa tu wengine pengine wengi wetu hatukuwa na elimu vizuri, hatujui vile kupanga hizi vitu, lakini kulingana na hiyo tutaweza kuimudu hii.
Gulamu huyu anayetoka katika shirika hili la Mashinani Service aidha amewashauri wenzake kujiiga mfano na kutembelea na kukaa karibu na wazee, kwani wana mambo mengi mazuri sana watakayojifunza.
Kuwa kijana kama unaweza kosa hii nafasi ya kukuja hapa kuungana sisi, pia penye huko, si hapa peke yake, hata penye huko unaweza ukafanya hii kilimo. Ni ile tu kuja kuangalia jinsi ya kufanya na unaweza ukafanya vizuri. Na hii kazi si kazi mbaya kwa vijana. Unajua kuna vijana wanachukulia, oh, ni kazi ya kuchafuka, ni kazi ya kufanya nini, but hii kazi ni mzuri tu. Yote inalipa. Ukipata kidogo itakutoa kwa ile mafikirio mbaya ya kuvuta bangi huko hivyo, kunywa pombe, vitu kama hiyo itakuondoa kabisa, itakuwa uko busy juu hupati nafasi ya kufanya vitu kama ya kufikiria mambo maovu.
Licha ya kuona ushirikiano mwema baina ya wazee na vijana, Milton anaelezea kwa kusema ni furaha yake kubwa sana kukaa katika mbavu ya wazee na ameona matunda mengi si haba.
Fanya kilimo kwa sababu kilimo nje itafanya hiyo pesa ikuje ikuwe mingi na ikuje kusaidia ndio ufanye kitu unataka kufanya. Pesa haitanisaidia kwa sababu ni kitu inaisha. Yeah.
Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kipindi hiki, wawezi tunawapa hongera, hongera, hongera zaidi. Usikose nasi wiki ijayo katika kipindi kingine kama hiki cha Jamii Kilimo. Nimekuwa wako Silas Rubani na kutakia kila la heri, bali endelea kushare na kusubscribe maeneo yetu ya YouTube channel. Kutoka Kilimo Jamii Kilimo, la kwangu jina ni Silas Rubani. Leo niliko katika kambi Swahili. Wengine ukiwaambia hapa ni Turkana watakwambia si Turkana, lakini mwenyewe ushajionea. Sina budi nakutakia kila la heri na kutakia wikendi njema ya heri na mafanikio. Bye bye.